Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni video ambayo Zuchu kaweza kuposti huko kwenye Snapchat yake. Anasema kwamba alikuwa anataka kuslay lakini elevator au lift ikawa imeharibu plan. Anasema kiukweli hajapenda. Ni video kafupi sana ambako kaweza kukaposti kwa Snapchat. Sasa watu wamechukua ile video na kuja na kuposti kwenye peji zao za Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba tuage makini jamani ka. Zuchu hapa akaja akasema kwamba pale ambapo unakuwa unataka kuslay lakini elevator ilikuwa na plani nyingine. Anasema sijapenda kwa kweli. When you wanted to slay but the elevator had another plans. Anasema sijapenda, kaika emoji ya kufyonza. Sasa huyu akaja akasema pia kwamba nilijua Tiffah mwe amefanana kweli na Tiffah, anajiita Raisi Cyprian, kwamba bwana Zuchu kafanana kweli na Tiffah. So huyu hapa anasema alijua ni Tiffah. Hadija akaja akacheka, Rashim akaja akasema he. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kitu naogopa kama hizo lifti. Anasema kwamba anaingiaga huku nakiwa nakimbia. Zaimari akaja akacheka. Huyu akaja akasema pia kwamba nakimbia mbio dada balaa na nusu. Huyu akaja akasema pia kwamba umenichekesha kinyama. Huyu akaja akasema kwamba wacha tu baby wajinga sie. Wajinga anasema kwamba wacha tu baby wangu. Mimi ni mjinga. Sinaga mashauzi kabisa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema yeye anaga mashauzi inapokuja kwenye swala la userious. Huyu akaja akasema kwamba usinichekeshe bwana. Huyu akaja akasema mimi siwezi kuchekesha na wewe pia usinicheke. Kwa sababu kwamba hii kitu naiogopa mimi hatari ise. Hii kitu naiogopa mimi hatari ise. Kwa sababu kwamba nusu nilale, kwamba nusu nilie leo, sio rift kurudi ground floor ise. Mwingine pia akaja akaweka emoji za kucheka. Mwingine akaja akasema kwamba ushamba mzigo ise. Akaja akasema kwamba nikajua Latifa vile. Akaja akasema tatizo miwani ya bei kwamba tatizo miwani ya bei cheap. Okay. Akaja mwingine akacheka tu, mwingine akanyosha mikono juu kwa sababu kwamba huyu ni mimi kabisa. Akaja akasema kwamba sababu ya viatu alivyovaa. Sababu ya viatu hivyo alivyovaa. Kwa sababu kwamba jamani leteni vitu used, okay. Akaja tu akaweka emoji za kucheka sana, anasema du, leo anko kaaibika. By the way, kama ambavyo unamuona Zuchu amependeza na nini hivyo viatu jamani, ukiviangalia du, mbona kama namna gani hivyo viatu ukiviangalia du, sijui midoli sio midoli na nini. Na Zuchu alisema kwamba utakapoona mtu amevaa suruali kubwa, viatu vikubwa, shati kubwa, alafu binti, basi jua huyo ameiga staili kutoka kwa Zuchu. Zuchu anasema kwamba hiyo ni kama logo yake, utambulisho wake. Utakapoona mtu kavaa suruali kubwa, maviatu makubwa, mamdoli mdoli, shati kubwa na kila kitu oversize, basi jua huyo yani anamfuatilia kweli kweli Zuchu. Hakuna mtu ambaye ni mwanamke anavaa kama Zuchu. Well, unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Shingo fupi sana kwani hamna dawa ya kurefusha? Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu fanya sasa saa 7 za usiku tokee mama. Kwa sababu kwamba kweli mabaya hukosi, una mazuri yako tunayasema sasa hivi. Sema Zuchu kuvaa abaya unakuaga kwenye kifungo huru. Ni vile tu huna namna. Kwa sababu kwamba Zuchu napenda hii nyimbo yako ya sana, nasema wewe unaweza kuicheza sambarumba. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu trying to look like Tyler. Yakaja sasa kwamba ngoja ni comment Zuchu anijibu. Sitalala leo Zuchu. Tena unakuta ananikaribisha hadi kwake for dinner. Anasema ile hizi ndoto za Abunwasi bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu, umewaona wale wadada wa Yanga waliocheza Komasava na Simba na kuuliza tu sio kwa ubaya. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje machama haya mkononi ya nini?
Machama haya mkononi ya nini? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema jamani, ili tunda anakula nani jamani? Kwa sababu kwamba yani angelikuwa ungekuwa unavaa tu hivi kila siku aisee, ingelikuwa ni poa sana. Nani amekuvalisha huyo? Hebu mtagi bwana. Yakaja akasema umependeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba ukinona wapendeza sana Zuchu. Yakaja akasema kwamba tabia ya kuzoom picha nimekoma. Yakaja akasema kwamba sugar sugar sugar. Anasema kwamba halafu anatokea mgonjwa wa akili anasema eti Zuchu haieleweki nyie. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba WCB Wasafi, what is going on between you and my Zuchu since yesterday you haven't posted our queen. What did she do for you? Yakasa kwamba nikimuona tu mimi my superstar stress zangu zote zinaisha, few million dollar baby, looking so beautiful. Ngine pia akaja akasema ila Zuchu, kwa sababu kwamba nakupenda huko riri da Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu umeweka wapi mwiko wa kusongea ugali? Pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, hiyo albamu mbona haitoki tu baby. Mwingine pia akaja akasema today honestly you eat. Mwingine pia akaja akasema kwa nini umegeuka haraka haraka? Huyu akaja akasema beautiful arms, kwa sababu kwamba Diamond wife, much love from Uganda, kwa sababu kwamba viungo vya chakula okay. Mwingine pia akaja akasema mshununu sana wewe. Pia akaja akasema da Zuchu, ng'ang'ania hapo hapo dada, kikubwa siku ziende. Kuna mwenzetu huku anapigwa matukio na baba na bodaboda na yupo ndio itakuwa wewe. Enjoy mwaya, tupo nyuma yako. Yeye akaja akasema inaonekana ni mshauri mzuri wa ndoa sana wewe, kwa sababu kwamba ndio maisha yako ukiishi kwa kuangalia watu wana kucheka kiasi gani utaferi, cause unapoelekea ndio watakucheka zaidi. Kuishi kwa msimamo kuna raha yake. Mwingine akaja akasema.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.